When we grow or be matured, we understand and realize that how people treat us is the reflection of their character, not ours. Kwamba tunapokuwa tunafikia pointi moja na kuelewa kwamba watu wanavyotufanyia sisi, especially mambo mabaya, kwa sababu mazuri wakifanya mara nyingi huyaoni, ila wakifanya mabaya unayaona haraka zaidi. Sasa watu wanapotufanyia mambo mabaya ni kiashirio cha wao wakoje. It's the reflection of their character, not ours. Sio sisi tukoje ndio sababu wao wametufanyia hivyo. Chanzo cha kuongelea yote hii ni kwa sababu nataka niongelee maturity, ukuaji. Je, wewe umekuwa kiasi gani? Je, wewe umekuwa ni mtu mzima kweli au mtu mzima ovyo? Sababu age is not the mark of maturity. Sababu umri sio kiashirio cha kwamba mtu amekuwa. Kuna watu wengine wamekuwa lakini ndio hivyo, tunabakia watu kusema tu, ah, yule mtu mzima gani? Mtu mzima ovyo. Leo hii tutaongelea ishara kadhaa ambazo zinaweza kuonyesha kwamba mtu huyu amekuwa. Karibu sana. Hey, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne na leo hii nimesema nitaongelea maturity, somo zuri sana ambalo sipendi mtu yoyote au sitarajii mtu yoyote alikose. Wewe ukilitazama hakikisha unashare na mtu mwingine pia, tukamilishe usemi wa each one teach one. Before I go, kwa wale ndugu zangu ambao watakuwa wanapenda kufungua makampuni, nimepata kitabu kipya kabisa kutoka kwa ndugu yangu Godfrey Edward, kinaitwa Kampuni ni Dhahabu. Kampuni ni Dhahabu. Kwa nini? Kuna mengi sana yameelezea humu ndani. Actually huyu bwana tumeshirikiana katika, tuna kampuni yetu moja ya kundi, ni kampuni inaitwa GEMIX, ni kampuni inauza asali. Ukiandika GEMIX Honey kwenye Instagram utaiona, tutakuwekea link pia kwenye description. Hii ni kampuni ambayo tulitengeneza kupitia group tu ya WhatsApp, yani tukakaa tukaitengeneza na sasa hivi kampuni imeanza kufanya kazi na tuna brand ya asali tayari. Kwa hiyo kupitia ule mchakato aliopitia wa kuweza mpaka akakamilisha kufungua hiyo kampuni, akawa ameandika hiki kitabu. Ni mtu ambaye amesomea kabisa masuala haya na ameamua kukiandika out of experience. Sasa aliofanya sio tu aliosomea, experience ameweza kufanya mpaka kufungua kampuni ikakamilika, na humu ameelezea mambo mengi sana. Ni kitabu kizuri sana, actually it's brand new. Nafikiri nikimaliza hapa somo hili mimi ndo nitakuwa naanza sasa kukisoma rasmi. So it's opened. Kampuni ni Dhahabu. Yeah. Good stuff. So turejee kwenye kile ambacho kimetuleta hapa leo hii. Maturity. Age is not the sign of maturity. Watu wengi sana huamini kwamba mtu aliyekuwa, kwa maana labda mtu mzee au umri umeenda, wanamuona kwamba tayari sasa huyu ndio bwana amekuwa. Hapana. Mtu anaweza akawa mkubwa, umri mkubwa, mwili mkubwa, alafu yani mambo anayofanya yote ya kipuzi kabisa. Kwa sasa lengo la channel hii ya Success Path Network ni kuirekebisha, kutengeneza jamii nzuri ambayo itatunufaisha sisi wenyewe wanajamii, sawa sawa, kwa kuambiana mbinu mbalimbali, mambo kadhaa ambayo yanaweza yakawa ni faida zaidi kwenye jamii yetu sisi, tukielewa wengine kama wazazi, wakielewa wengine kama vijana, wakielewa watu kama ni viongozi, wanajua namna gani sasa tuendee mambo mbalimbali, kwa sababu maarifa mengi zaidi kama haya ambayo yanahitajika kwenye jamii hayafundishwi shuleni. Shuleni tunafundishwa tu kule mambo mengi, masomo ambayo ni kwa ajili ya kujibia mtihani, lakini ukishatoka shuleni unakuja kugundua kwamba sasa shule ndio inaanza, kwa sababu na hii shule hukuandaliwa. Shuleni kule unasoma kwanza afu ndio unafanya mtihani, lakini shuleni unapata mtihani afu ndio unajifunza. No, kwenye maisha mtihani kwanza afu ndio unajifunza baada ya mtihani. Ni noma. Sasa maturity, tunataka tuangalie signs ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba mtu fulani amekua. Yaani ukiona mtu fulani anafanya vitu fulani unajua amekomaa, huyu mtu amekua. Kwa sababu ukishakuwa kuna mambo unayaacha. Ndio nataka tuingie huko. Jambo la kwanza, you forgive more. Maana yake ni kwamba unakuwa ni mtu wa kusamehe sana. Na unafikiri unaweza ukaona kawaida kwenye maisha ni kwamba watu wengi sana ikitokea kwamba amekasirishwa na mtu na kitu fulani au watu fulani hawajamtendea sawa, watu wengi wanaweka grudges, kinyongo. Yaani mtu anaweza akatunza kitu, yani kwamba jamaa atanikoma, au na mimi nikifanikiwa kitu fulani nitamuonyesha. Yani wakati mwingine mtu anawaza hata kwamba anatamani afanikiwe ili akawaumize watu wengine mtaani. Sasa kwanza hayo hayawezi kuwa mafanikio ya kweli, kwa sababu siku zote mafanikio ya kweli yanakuja na humbleness, a certain level of humbleness. Yani unakuwa mtu una humility, unakuwa mtu mwenye huruma, mtu mwenye kuwaheshimu watu wengine na kuwaelewa pia, kiasi kwamba chochote kinachotokea always unakuwa mtu unaelewa sana na unakuwa mtu mwenye kusamehe sana. Yani mwepesi sana kusamehe, kwamba haijalishi mtu kanifanyia nini, lakini nikifikiria okay, umenidhulumu tangu mwaka jana au umenifanyia hivi mwaka jana, naona bora tuendelee bwana, ndugu yangu, mimi nimekusamehe. Tena unaweza ukamfuata yule mtu au kumpigia simu au kumwendea kabisa na kumwambia kaka, Kuhusiana na ile jambo bwana, mimi nimekusamehe. Yani unatengeneza kitu fulani hivi kwenye maisha. So hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, you become more open minded. Yani unakuwa ni mtu ambaye open minded, unimuelewa zaidi. Yani unaelewa yani vitu vingi. Mtu anaweza akaja anajaribu kukuelewesha jambo, yani kwamba yeye kaona ni bonge la tatizo, lakini ushaelewa, ushajua tatizo, ushajua na anapata tabu kunielezea, lakini kwa sababu you are open minded unamwambia tu okay kaka, basi hilo halina shaka, nishakuelewa. Lakini unakuwa muelewa zaidi ni kwamba hata katika makubaliano mbalimbali hauwi mtu ambaye unafungamana na vikwazo mbalimbali. Yani unaingia kwenye vikwazo au unakuwa mtu wa kukwamisha mambo fulani, kwa sababu umeshakuwa muelewa, unataka jambo lifanikiwe au kitu fulani kifanikiwe, na umeshajua kwamba mimi natakiwa kucheza level hii, lakini wenzangu wanacheza hapa, naona wanazembea fulani au kuna uzito fulani, lakini upande wako umeshamaliza, labda naweza nikaongeza nguvu hapa nikawasaidia kidogo. Huo ndio uelewa kwamba unaamua tu kusaidia. Yani ni kwamba kuna muda unaamua kusaidia hata kama unaona wewe upati chochote. Hiyo ndio maturity. Hujasikia watu wazima wakisema kwamba utu uzima, ukubwa ni jalala? Unafikiri maana yake nini? Ukubwa ni jalala maana yake ni kwamba kuna muda yani wewe unakubali tu, wewe ndio unatupiwa lawama, wewe ndio unatupiwa yani takataka zote za kila aina yani, afu wao wanaendelea wanajiona wako sawa, lakini kwa sababu umeelewa unaona it's okay. Na hivi vitu au tabia namna hii huwa inalipa sana sana, trust me. Jambo la tatu ni uwezo wa kuheshimu tofauti yako na wengine au kuheshimu tofauti zenu. Maana yake nini? Kwamba you respect your differences. Yani inapotokea kwamba bana, sikiliza, hii namba 9, hii sio 9, hii 6 bwana, hii 9, hii 9 gani bwana, hii 6. Yani kwa mtu sasa ambaye you're matured enough, yani ubishi siku zote yani si kitu unaona kinatija ndani ya maisha yako wewe. Kwa hiyo unakuwa mwepesi sana wa kumfanya mtu mwingine ashinde, yani unampa mtu ushindi, lakini wewe unakuwa umeshaelewa kwamba huyu ndo hajui, lakini hajui, alafu mbishi anaamini yeye anajua. Sasa mtu kama huyu unaweza ukaishia kugombana, kwa sababu inaweza kuwa vigumu sana kumwaminisha nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Lakini wewe ushajua bana, asali ni tamu kuliko ndizi. Unakuwa mwepesi wa kuelewa tofauti zenu. Unajua kwamba huyu anasimamia mtazamo wake kwa sababu hana maarifa kujua jambo hili. Lakini angekuwa ni mtu wa kuelewa, ina maana angetulia afu angechukua maarifa kutoka kwangu, lakini anaonekana si mtu wa kuniamini mimi na kupokea maarifa haya, basi unamwacha aendelee. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa hivi, ina maana kwanza yule mtu ataona kwanza umemkubali, umempa ushindi, lakini kumbe ni ujinga, you see? Kwa hiyo hakutatokea aina ya upinzani kati yenu. Sawa sawa. Mtaendelea kuwa kwenye level moja. Hapo ina maana kwamba umeheshimu tofauti za wengine, japo hauziamini, lakini umeheshimu kwa sababu hazikuathiri chochote, wanaamini hivyo ni wao, au sio? Kwa hiyo wewe unaamua kuendelea mbele. Tuongelee jambo la nne. Unakubali maumivu au unakubali kupokea maumivu. Hii sasa inaweza kuwa hata kwenye line ya mahusiano pia, kwamba wewe ni mume una mke, au wewe ni mke una mume ambaye yani sio mwelewa na hayuko matured, ana mambo ya kitoto toto, mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi, muda mwingi anakutia simanzi. Kama haupo katika nafasi ya kuachana naye, mtu ambaye ni matured mara nyingi you accept, yani unapokea tu, anakuumiza, unapokea, lakini wewe ukiwa na imani kwamba katika kumtendea sawa yeye atabadilika. Na hili ndilo hasa. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kwa watu ambao wanacheza martial arts, karate, wanaelewa kwamba kitu cha kwanza huwa unafundishwa katika ule mchezo ni discipline. Nitakueleza kitu. Watu wengi, vijana wapo ambao walikuwa wakorofi korofi, wametoka mtaani, wakaona kwamba ngoja nikajifunze karate, martial arts, hizi taekwondo, ni michezo mbalimbali, michezo fulani ya mitaa, michezo zamani. Msiniogope, au sio? Kwamba hii michezo baada ya mtu kuona kwamba ili michezo fulani itamfanya apate labda saluti fulani mtaani, mtu anaenda kujifunza ili aje aonee watu. Amini usiamini, huyu mtu baada ya kwenda kujifunza ule mchezo akishauelewa, anarudi tabia zimebadilika kabisa, yani anarudi kijana mzuri sana mtaani, mpole. Kwa sababu kwenye karate na let's say martial arts, mtu cha kwanza anachofundishwa ni discipline. Na pia kwamba yule mtu aliyekuja na panga kuni attack, ikiwezekana arudi panga lake kaweka chini na tumeshikana mikono, yani marafiki, tunaondoka tukiwa marafiki. Yani uwe na ile diplomasia fulani ya kuweza kuongea na mtu, ule ubaya wake ukageuka ukawa urafiki. Badala ya wewe kusema umekuja na panga, ngoja nikuonyeshe, let me show you how I do this, kwamba sikwenda China kuangalia magorofa. You see, ukaanza kumuonesha, Utampiga, utamuua, utazidisha uadui, hasa mafamilia na familia, you see. Sasa ukiangalia hapa kilichopo ni kwamba yani wewe unakuwa ni mtu unayeweza kupokea maumivu na ukayavumilia. Sawa sawa, kwa sababu unakuwa unajua kwamba labda ni mambo ya uelewa au mambo ya utoto, sawa. Kwa hiyo wewe you just understand. Hauji kila jambo unaleta upinzani, hauji kila jambo unataka sasa lazima na mimi nionyeshe upinzani, lazima nionyeshe kwamba na mimi naweza. No, sometimes you understand, afu unaelewa, afu unakuwa ni mtu wa kupokea maumivu. You just understand kwa sababu unaamini kwamba itafika muda atabadilika. Katika kumtendea wema ndio atabadilika. Ubaya haulipwi na ubaya, ubaya unalipwa kwa wema. Ili najua watu wengi sasa hivi ni gumu sana, kwa sababu watu wengi wanapenda kwenda sawa. Bana, twende naye sawa, twende naye sawa kivipi? Kivipi akufanyia hivi afu umwache? Don't do that. Kwa sababu wakati mwingine ukilipiza ubaya ina maana unashindwa kuweka tofauti kati yako wewe na hao ambao watakuwa sasa ni wapuuzi, si ndio? Wewe mweu akikutukana, wewe ukimrudishia tusi, mimi nikitokea nitashindwa kuelewa nani mweu. Mnaona wote wewe. Kwa sababu kwa nini wewe ukae uanze kutukana na mtu ambaye umeshaona akili zake fyatu, anafanya mambo ya kipuuzi? Kwa hiyo itakupa heshima zaidi ukiwa ni mtu mwenye kuelewa hizi values, ukiwa ni mtu mwenye kuelewa, ukiwa na mipaka, mtu mwenye mipaka unajua kwamba mimi naishia hapa, lakini hata kama mtu fulani sihitaji kufunguka, sihitaji kuonyesha chochote, yani sihitaji, I don't need to prove a point kwa mtu yoyote kuonyesha kwamba sijui mimi niko hivi niko vile. Sawa sawa. Tuangalie jambo la tano. Your happiness doesn't depend on people or external factors, but it comes from your inner self. When you are matured, ukiwa umekua vizuri, unakuwa siku zote unajua kwamba furaha inatoka ndani yangu mimi. Furaha haitoki nje, furaha haitoki kwa watu wengine, kwamba sihitaji watu wengine kwenye maisha yangu ili ndoa nipe furaha, au sihitaji vitu vingine kwenye maisha yangu ili vinipe furaha. Vitu labda niwe na saa fulani ndo nitakuwa na furaha, au niwe na simu fulani ndo nitakuwa na furaha, au niwe na gari fulani ndo nitakuwa na furaha. When you are matured, you understand that. Na kwenye point hii unaweza hata ukaelewa labda huenda labda kwa nini labda hata ndoa nyingi labda za mastaa, watu wanaojulikana sana huwa hazidumu. Kwa sababu gani? Hawako tayari kuachia ile engo ya ushindani, kwa sababu unapokuwa star vile nini, yani kila siku inapoanza, yani wewe maisha yako ni ya mashindano na watu wengine. Always una point ya kuprove kwamba mimi ndio bora kuliko mtu mwingine, katika mavazi niko bora kuliko wao, katika kuongea niko bora kuliko wao, katika sijui nini niko bora, katika mambo ya hela mimi niko bora kuliko wao. Kwa hiyo wewe siku zote unashindana, lakini maisha yako hivyo, maisha yana ups and downs. When you are matured, you understand this. Kwa hiyo always unakuwa kwenye level fulani ambayo huhitaji competition na mtu yoyote, huhitaji kufanya kitu chochote. Hasa unaweza ukaona kwa mfano watu wawili wakawa maarufu wenye kujulikana na kila mtu anataka aonekane yeye ndo yeye. Ina maana kama watu wakiweka ndoa haiwezi kwenda, kwa sababu ukija tu kwenye masuala ya ndoa kuna mambo ya values, mambo ya kuheshimiana. Kuna mtu anatakiwa aheshimiwe, wote wanatakiwa waheshimiane, kuna upendo, mke anatakiwa kwenye nafasi yake, mume anatakiwa kwenye nafasi yake. Lakini kama mtakuwa kwenye mahusiano ambayo mke anaona kwamba na yeye ni kama mume, kwamba kwa nini mume afanye na wewe na yeye ni kama mume bwana, lakini haya mambo lazima tu tuta crash, lazima tuta crash, na itakuwa inaendelea kuonyesha our immaturities, itakuwa inaendelea kuonyesha kwamba hakuna ukuaji katika vichwa vyetu, au bado tunataka kuishi yale maisha ya ujana na kuendelea kupambana, kuoneshana, kushindana, kuoneshana kwamba bwana mimi ndio mimi, hamna mtu mwingine yoyote. When you are matured, you understand all this. When you are matured, always unakuwa humble. When you are matured, unaelewa, unasamehe. Huyu mtu wa mapambano, you don't need to prove a point. Nafikiri hii ni content nzuri ambayo inaweza kutusaidia sana kama tutaamua kuchukua haya mambo na kuyaingiza katika nini? Katika practice, katika mazoezi, tuyahusisha katika maisha yetu ya kila siku, na tunaweza tukajifunza vitu vingi sana, tutakuwa watu bora sana, tutaweza kusaidia sana jamii yetu. Sawa sawa. Hakuna sababu ya kuweka ushindani kwenye mambo yasiyokuwa ya msingi. Sawa sawa. Not everything is worth your time and energy. Sometimes you just need to choose your peace. Sio kila kitu kinahitaji ushindani, utumie nguvu yako na muda wako. Wakati mwingine chagua amani yako. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Ningependa sana uniandikie ambacho umejifunza na pia share link hii kwa watu wengine ambao unaona wanaweza kujifunza mambo mengi sana. Mimi na wewe tushikane mkono tuweze kutengeneza jamii iliyokuwa bora zaidi. Give me a like, subscribe kwa wale wageni. Till next time, Success Path Network, each one teach one.